Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Bara na Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu wanaomaliza muda wao, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar unamaliza muda wako, ndugu viongozi wote wa Baraza Kuu na Mkutano Mkuu kwa ngazi mbalimbali zetu za chama, wanachadema wengine wanaonisikiliza katika ngazi mbalimbali za wanachama wao, wapenda demokrasia katika nchi yetu, mabibi na mabwana, nasimama kimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia katika mikutano hii hadi tunafika hatua hii wote tukiwa salama salmini. Pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoniwezesha kwa kipindi chote cha uongozi wangu katika chama hiki kukijenga chama chenye heshima, chama chenye hadhi, chama chenye maono, chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaoitamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini Mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda, ambao kwa pamoja tulipanga mkutano huu na maandalizi yote ya uchaguzi wetu. Tumemaliza salama, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana mwenyekiti unaoingia kwenye madaraka na makamu wako na safu yako yote ambayo mtawajibika kukiongoza chama hiki. Mnanikumbusha wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anatoka madarakani baada ya kuongoza tano, akimkabidhi kijiti ama nafasi ya uongozi wa serikali baba yetu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliingia kwa hofu katika utawala na uongozi wa nchi, akijiuliza kama kweli anaweza kavaa viatu vya Mwalimu. Ulikuwa uoga, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, japo kila mmoja ana vionjo vyake, na maisha yakaendelea na nchi ikaenda mbele. Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu Tundu Antipas Lissu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza niwaage. Ni uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona. Lakini uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru, wa haki na wa wazi halipaswi kuwa tukio la siku moja. Linapaswa kuwa mchakato wote unaojenga hadi siku ya mwisho.
Nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali na washabiki walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu zimekiachia chama chetu majeraha makubwa, na hili ni jambo wanachadema.